Bani, mambo vipi? Karibu sana kwenye iycsigntv, kipindi ni PhD Vibe. Huko na mimi PhD Malu the African Mufasa, siku hizi wananiita the MVP ama Professor. Kama kawaida yangu siwezi kuwa peke yangu, nipo na mtu ambaye napenda sana kumuita Isaac Lasby, lakini atakwenda kutambulisha mwenyewe kiurefu anafanya nini. Basi kaa kwa kutulia, relax, uweze kufuatilia mziki huu hapa. Bani Isaac, mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima. Karibu sana kwenye iycsigntv.
Shukrani sana.
Bila shaka hii ni mara yako ya kwanza.
Of course.
So how are you feeling?
Namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Mzuka upo.
Hiyo ni kweli.
Okay. Ningependa kwa wasio kujua uweze kujitambulisha kiurefu, wewe ni nani na unafanya nini?
Kwa majina naitwa Isaac Nehemia.
Okay.
Ya hilo ndo jina natumia kwa sasa.
Okay.
Ya na kazi nayofanya ni mambo ya mziki.
Mimi nakufahamu kama Isaac Lasby ama Isaac the Genius, lakini hujalitaja hapo, ili sio jina lako.
Yes. Hilo ni jina ilikuja sijaanza mambo ya mziki.
Okay.
Yeah. Ndio hivyo.
Ulivyoanza mziki ukaweza kulitupa.
Yeah, nikalitupa kwa sababu ni jina ambalo limetokana tu na marafiki.
Okay.
Yeah.
Okay. Wewe unafanya mziki gani?
Nafanya mziki wa gospel.
Okay. Upo kwenye gospel music.
Yeah. Yeah.
Mambo ya injili hayo.
Yeah.
Na hii kazi yako ya gospel ulianza lini?
Muda kidogo ni siwezi nikakumbuka, lakini nafikiri ni mwaka wa 2019.
2019.
Yeah.
Napo nafikiri ni US.
Yeah.
Okay. Kila anayefanya kazi mara nyingi sana za muziki na vitu kama hivyo anakuwa inspired na mtu fulani. Wewe ulikuwa inspired na nani?
Isidanganye, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Boni Mwaitege.
Okay.
Kitambo sana, yeah. Nilianza kumfuatilia kitambo sana na nikatamani niwe kama yeye.
Wow.
Yeah, lakini ndo hivyo.
Ulikuwa inspired na Boni Mwaitege.
Yeah.
Sorry, it's kind of funny but okay.
Yeah.
Nasikia familia yako pia ni waimbaji pia, kwamba hii kitu inatembea kwenye damu, ya?
Yeah.
Nani nyumbani anafanya kazi?
Naweza nikasema ni sote kwa sababu nahisi ni kipaji cha familia.
Okay.
Yeah.
Kama utojali, tupe kwanza background yako iko vipi toka umeanza unakuwa mpaka hapa ulipofika, mziki ukaanza na vitu kama hivi.
Kwanza mimi nimeishi sana kwenye mambo ya kanisa.
Yeah.
Yani nimekomaa kwenye mambo ya dini sana.
Okay.
Na kwenye kuimba nimeanza kuimba kwaya ya mwaka wa 2008.
Okay, kanisani. Okay.
Yeah, ndo nimeingia kwenye kwaya.
Kitambo sana.
Yeah. Na mpaka sasa tunawakilisha.
Okay. Okay.
Yeah.
Mpaka sasa unasali kanisani.
Yeah.
Wewe unaingia kanisa gani?
Free Methodist Church.
Oh, aida au bila shaka hiyo ni Akamulete hiyo.
Sio ya Kamlete, ni ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
No, but it's just a name. Watu wanaita hivyo kwa Kamulete ili ni kama ndo address inaitwa, right?
Yeah, inaitwa hivyo lakini mimi sijaona kama inapendeza sana kwa sababu ingejulikana kwa jina la Free Methodist Church ingependeza zaidi.
Okay. Lakini mchungaji wako ndo huyo.
Yani mchungaji wangu.
Kamulete.
Yeah.
Okay. All right. Well, kazi zako za mziki, yeah? Ulisema ulianza 2019.
Yes.
Mpaka sasa ulipofikia unahisi kwamba ndo sehemu ulikuwa na dream ya kufika ama bado?
Dream ni kubwa sana. Siwezi nikasema kwamba eti ndo nimeishia hapa, hapana.
Okay.
Bado Mungu azidi kutupa uhai, ni mengi tutafanya.